Assalamu alaikum. Leo ninafanya kabsa nyeupe. Hapa na wali wangu na mchele, eti wali na mchele ambao nimeukosha, na hapa katika viungo vyangu nina binzari nyembamba, nina mdarasini na hii hapa nina bay leaves au alkaghara. Halafu nina ndimu nyeusi, halafu nina pilipili nyeusi ama pilipili manga. Na hapa nimetwanga thum, tangawizi na hii hapa. Hii hapa giligilani ya mbegu hizi kwa ndo nimetwangia hapa na chumvi. Na hapa nina pilipili zangu mboga za aina tatu, ukiwa na aina moja pia sio mbaya. Nina viazi, halafu nina vitunguu nimevikata kihivi, na hapa nina kuku ambayo nishaikaanga tayari katika mafuta haya hapa. Kwa hiyo hapa baada ya kutoa kuku nitaweka vitunguu kama hivi. Nitaweka vitunguu kama hivyo, nitavikaanga. Okay wapendwa, na hapa nitaweka mchanganyiko wangu huu wa thum, tangawizi na giligilani ya mbegu na chumvi, kisha nitakoroga kama hivi, na kisha nitaweka viungo vyangu hivi vikavu. Wapenda tuvumiliane tu leo, sauti haipo sawa. Leo sipo sawa na kifua, kwa hiyo lakini naamini tutaelewana. Kama hivi. Alafu kisha nitaweka hivi. Kisha hapa nitarudishia kuku jikoni kama hivi. Nitarudishia kuku yangu, alafu nitaweka maji ya moto ili ichemke. Nitaweka maji ya moto ili ichemke. Kisha kwa hapa juu nitaongezea iriki kiasi tu kama hivi. Haya wapendwa, hapa kuku yangu nimeshaitoa kwa nibakiza mchuzi. Nitaweka mchele wangu kama hivi. Kwa hiyo nitaweka kama hivyo, kisha nitawacha uchemke. Na hii hapa nitaiweka oven ili iwe nyekundu. Wapendwa, baada ya hapa maji kuisha kama hivi, utaugeuza vizuri kama hivyo. Unatoa harufu huo. Kisha nitaweka giligilani hivyo. Kweli tena siwadanganye, yani unatoa harufu hatari. Kwa hiyo hapa nitawekea moto kidogo kidogo, kisha ili ukaukie vizuri. Nitafunika kisha nitawekea moto mdogo mdogo. Kwa nini haifungi? Yala, kama hivyo nitawekea moto kidogo dogo ili ukaukie vizuri. Wapendwa, mpaka hapa kabsa yangu nyeupe iko tayari. Umeona? Iko tayari. Umechambuka hatari. Hivyo halafu nitaweka kwenye hotpot langu kama hivi. Kama hivi. Mvuke sasa. Kama hivyo. Hey, yani haionekani kabisa. Lakini itakuwa sawa muda sio mwingi. Imekuwa sawa. Haya, mpaka hapa hivi.
Wali wangu wapendwa, ni wali mzuri, ni mtamu, harufu na harufu nzuri hadi la nakwambia hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa nitaweka haya majani yangu ya coriander au giligilani kama hivyo. Alafu hapa nina almond hii. Na almond nitachukua pia nitaweka juu hivi. Kama hivi mnavyoona. Alafu nina kuku nitaziweka pia kama hivyo, kama hivyo. Taongezea na hizi pia juu. Kwa hiyo kabsa yangu nyeupe iko tayari. Kwa hiyo kama hivyo wapendwa, ongezea na hii pia, sio mbaya. Kwa mpaka hapa iko tayari. Kwa hiyo mweza kujaribu kutengenezea familia zenu wapendwa. Ni wali mzuri sana, harufu yake ni nzuri, ladha yake ni nzuri. Hivyo kwa hiyo karibuni, pia msisahau kusubscribe channel yangu ya Suna's Kitchen. Kwaherini.